Shalom, shalom. Kuna kitu kinachoitwa uhakika. Unajua tatizo la watu waliookoka, Wakristo wengi wa leo hawana uhakika. Kitu cha umuhimu sana katika wokovu ni kitu kinachoitwa uhakika. Ni kuwa na uhakika. Watu wengi hawana uhakika na Mungu, ndio maana wanakuwa na wasiwasi. Hawana uhakika. Watu wengi hawajawahi kumuona Mungu. My God. Ndio maana wana wasiwasi. Watu wengi hawajawahi kumuona Mungu, ndio maana wana wasiwasi. Hawajawahi kumuona kabisa kabisa kabisa. Ukisha tafuta kitu kinachoitwa uhakika, ukisha kuwa na uhakika, maana yake hautatikisika. Ukisha kuwa na uhakika, maana yake hakuna wa kukung'oa. Ndio maana matatizo yanapozidi, kuna watu wanatoka nje ya mstari, kwa sababu mstari aliyokuwepo hana uhakika wa mstari. They are not sure. Kwa hiyo kinachohitajika ni kitu kinachoitwa assurance. Ndio mjue Mungu vizuri sana, ili matatizo yanapokuja, ili mabaya yanapokuja, uko na uhakika kwamba tayari upo na nani. Lakini watu wengi leo wanatoka nje na line. Watu wengi leo mara mwaka mmoja ipo vizuri, mwaka mwingine ameanguka kwa sababu anakuwa na nia mbili. Mtu anakuwa wavuguvugu. Watu wengi leo wanakuwa wavuguvugu kwa sababu hawawi wa baridi wala wa moto. Kwa sababu gani? Ya kitu kinachoitwa kukosa uhakika. Angalia mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideon. Gideon alichokifanya, alitafuta uhakika mbele za Mungu kabla hajachaguliwa kwenda kuwa mwamuzi wa Israeli. Alichokifanya ni kuhakikisha mara mbili kwamba ni Mungu pekee ndiye amemchagua. Maana ungemkuta Gideon na kumwambia hii sio kazi yako, Gideon angekukata shingo. Ungemkuta Gideon na kumwambia hii kazi unayofanya sio ya kwako, angekukata shingo kwa sababu ina uhakika. Kwa maana kidogo kuna mtu mmoja akichokozwa, wewe bana, wewe sio Mkristo, atatoka nje na mstari kwa sababu hana uhakika. Unaona, watu wengi leo wanatikisika na kutolewa nje ya mstari kwa sababu ya kukosa kinachoitwa nini? Assurance, uhakika. Tafuta uhakika na Mungu kama Gideon alikonektisha. Maana yake kutafuta uhakika, uhakika ni ulinzi. Uhakika ni ulinzi, uhakika ni ngome, uhakika maana yake ni kuto kutikisika. Kwa hiyo unapotafuta uhakika mbele za Mungu, hata anapokuja nini, hata unakuwa hauogopi, hauna wasiwasi. Watu leo wana wasiwasi wengi kwa sababu hawana uhakika na Mungu. Ndio maana Abraham leo ukimwambia mtu kamtoe mwana wako mlimani, kamkate shingo, atakutukana. Sio kutukana kabisa, atakutoa wewe mlimani. Kwa nini? Kwa sababu kukosa kinachoitwa nini? Uhakika. Yaani imani ndio inayozaa uhakika. Yaani kuwa na imani ni kuwa na vitu vya uhakika, lakini imani unaweza tu kawa unasema naamini, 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 nina uhakika, lakini kuna uhakika uliokufa na kuna uhakika ulio hai. Uhakika ulio hai maana yake ni uhakika unaozaa matunda. Ni uhakika ambao unaamsha mlima. Ni uhakika ambao unamuona Mungu. Ni uhakika ambao unazungumza na Mungu. Ni uhakika ambao unasema na Mungu na kutembea na Mungu na kusema naye. Sio uhakika, sio kubaki tu kwamba nimeokoka, imetosha, nina Mungu, ninasubiri kwenda mbinguni. Unajua kwamba ulishalogwa siku nyingi. Upo katika kundi la watu waliologwa. Ndugu, wokovu inahitaji uhakika. Wokovu haihitaji tu imani, inahitaji imani iliyo hai. Kuna imani iliyokufa na kuna imani iliyo hai. Sasa usipokaa vizuri unaweza kubaki kwenye katikati. Unaweza sio imani iliyo hai, unaweza sio imani iliyokufa. Sasa hii ni kupoteza muda. Yaani kuwa Mkristo alafu hujitambui na kuwa na uhakika ni kupoteza wakati. Bora usinge kuwepo. Yaani kusema umeokoka lakini haumjui Mungu ni bora usingeokoka. Usingesema umeokoka. Yaani kusema umeokoka lakini bado unalemewa, unaguswaguswa, unatikiswa, unatolewa, mara unarudishwa, unapigwa pigwa. My God, wewe hujaokoka. Anza mwanzo. Kaanze mwanzo kabisa kwa sababu unahitajika uhakika kwenye wokovu. Tafuta kwanza assurance. Usiokoke, usikurupuke tu kuokoka. Ndugu, kuokoka inahitaji kukiri. Kukiri maana yake ni kukiri ulichokuwa na uhakika. Huwezi ukakiri kisicho na uhakika. Ndio maana nikamuuliza mtu mmoja, kati ya mama yako na Yesu nampenda nani? Akasema ni Yesu. Nikamwambia kati ya mama yako na Yesu namjua nani? Akasema oh, mbona ni mama? Unawezaje kumwamini mtu ambaye humjui zaidi kuliko usiyemwamini? Unajua kwa sababu gani? Yule ndugu alikuwa anamjua mama yake kuliko Yesu. Mtu unayemfuata zaidi kuliko yote, kwamba njia Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu unapatikana ni sawasawa na kuuza mawe 1,000 kwa ajili ya kununua jiwe moja la thamani. Ina maana gani? Utakataa hata baba yako na mama yako na mazingira yako na ndugu zako na taifa lako na rais wako kwa ajili ya Yesu. Sasa unamfuataje Yesu kama humjui? Nikikwambia kati ya Yesu na rais wa Tanzania unamjua, utamwambia ni huyu Samia anavaaga nini? Anavaa vizuri. Rais unamjua, lakini Yesu taja rangi ya Yesu. Haujui, kwa hata uhakika mpendwa. God bless you.